Hiyo upuzi ya kutuambia tuondoe Gachagua, MPs wenyewe waende wajiangalie because they are not cleaner than anyone else. They are not. They are not holier than thou. Ni watu tu ambaye they are driven by self interest. Nikizunguka hapa last time kutafutia whoever I was supporting kura ama nikijitafutia mwenyewe kura because I was running for Senate, okay? Nilitumia 99% of the time mimi natumia lugha ya mama, na hata Gachagua alitumia hiyo lugha ya mama kuconvince Wakikuyu wapigie UDA kura. Mbona wakati huo haikuwa dhambi, saa hii ndio dhambi akitumia hiyo lugha? Hakuna. Even jana nilikuwa naona hata president akiwa huko sijui Kericho some place huko alikuwa anaongea lugha ya mama, and there is absolutely nothing wrong with anybody speaking mother tongue. Sisi kwanza tunahofia kwamba mother tongue is disappearing and we need to use it even more because we are culturalists, some of us. There is
Na kwa sababu mimi ndiyo kiongozi wa hao watu wa Mau Mau, hao watu hawajui kusoma, hao watu hawajui kuandika, ni wazee wengine wao na wengine watoto wao hawakusoma. Nilikuta kuna makaratasi hapo nje inaandikwa, wanaambiwa andika jina lako, ID yako na mahali umetoka, na wanafinyiliwa kusign. Kama hujui kusign, wanaweka kidole. Mimi mwenyewe na hakukuwa na fomu katika mahala pale. Niliona mimi hapo kuna ukora unatumika, kwa sababu mtu alikuwa anastahili kwenda katika ballot direct, lakini wanapitia jina kufanya watu wa sign ili waende waforge zile signature. Mimi niliambia watu wangu wote wa Mau Mau wa kwamba wasikubali kusign ama kupiga kidole, waende nyumbani mpaka serikali wawe na mpango ambao sisi wenyewe wote tutaridhika.
Ruto, wacha kumwondoa Gachagua. Ukimwondoa Gachagua, nenda naye, kwa sababu wewe kwanza ndio ulituonesha Gachagua. Gachagua ndiye alikukambinia mpaka wewe ukapita, ndio maana uko pale kwa kiti. Hata kama ni makosa Gachagua amekosa, unafaa kumsamehe na ujue wewe ni mwanadamu. Kesho wewe unaweza patikana na makosa na ukasamehewa. Mheshimiwa Ruto, kama umeshindwa na kazi, mimi nilikuchagua kama mama kinara wa Chuda Mvita, Mombasa, Kenya.